UVCCM safi. CCM oye! Ndugu zangu, kwanza niwaombe radhi, nimechelewa kidogo kufika hapa kwa sababu wakati nipo njiani nilikuta wananchi wako njiani na wanataka niwasalimu. Kwa hiyo ikabidi nisimame niwasalimu ndugu zangu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti UVCCM, kwanza nikukaribishe sana kwenye halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Hapa ndiyo nyumbani, jisikie uko nyumbani sana. Lakini pia kama hujaoa kuna fursa huku. Jamani, nasema uongo? Kwa sababu raha ya kuchunga ni pamoja na kula kondoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninachomekea tu ili Daudi Yasini hapa atakuwa ananichukia chukia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeze sana kwa hii ziara ya kuja huku Mufindi. Nakumbuka jana ulinipigia simu, tulikuwa na Mama Janeti, tulikuwa tuna majukumu kule ya kitaifa pia, nikamruhusu kwamba aje na awafikishie salamu zangu. Ndugu zangu, kazi ya serikali ni pamoja na kusikiliza maelekezo yanayotolewa na uongozi wa chama. Serikali inasimamiwa na chama. Na mimi nisiwe mwongeaji sana, mwenyekiti hapa ameshazungumza. Na hivi mnavyoona amekuja pia kukagua miradi ambayo inatekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nakupongeza sana Bwana Kheri James kwa ziara hii. Mufindi kuna baridi, lakini naona hujavaa sweta wala barakoa. Lakini hata pia hata kuto kuvaa barakoa nao ni uhuru. Uongo ndugu zangu? Nikushukuru sana mwenyekiti Daudi Yasini, Mungu akubariki sana. Naona chama kinakuwa, mmekuwa mkikieneza vizuri sana chama. Sikutarajia kwamba ningekuta nyomi ya namna hii, kwa sababu hata taarifa yenyewe ya Kheri James imetoka kwa surprise. Haya, Mungu awabariki sana katibu pale Bwana Mgego, mnafanya kazi kubwa, endeleeni kuchapa kazi kwa maslahi mapana ya chama chetu. Ninataka niwaahidi ndugu zangu wana Mufindi, hatutawaangusha katika kipindi hiki cha miaka 5 tunayomalizia. Lakini pia nimesikia mwaka huu mnafanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa, kwa maana yule aliyekuwepo nilimteua akawa DC kule Arusha. Mkachague kiongozi ambaye atatumikia chama vizuri, ambaye atakuwa ni mwadilifu. CCM oye! Msichague kiongozi kwa ajili ya maslahi fulani. Ninawatakia kila la heri. Sasa Bwana Kheri James, hapa Iringa sisi unapokuja, najua hata unapoaga huko nyumbani watakuwa walisema bwana ni chukuli yake yogurt ya asasi. Uongo ndugu zangu? Kwa sababu sisi hapa tuna vitu vizuri ikiwemo maziwa. Ukija hapa nyumbani huwezi ukakosa hata nyama, lakini sio zile nyingine nyingine. Basi nikuombe hapa nikupe zawadi na wewe, kwa sababu umekuja hapa Iringa, na ukamwambia mke wako kwamba watu wa Iringa wananipenda sana na wameniagiza huu mtindi nikuletee. Nimekupa pakiti mbili, sasa zifike nyumbani. Uongo ndugu zangu?